Kwanza nimefarijika na namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepanua wigo wa maonesho. Mwanzo na mimi ni kila mwaka nina utamaduni wa kutembelea banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tofauti ya mwaka huu na miaka mingine ni kwamba mwaka huu tumeona aspect ya innovations kutoka kwenye sekta mbalimbali. Yaani mwanzo ilikuwa unaingia kwenye banda moja, kwa unakuta kila kitu kuhusu chuo kikuu kiko sehemu moja. Sasa hivi naona unaambiwa unatafuta prospectus ya postgraduate, postgraduate wale pale. Undergraduate wale pale. Sasa nimeona lakini pia kwamba nimeona miradi mingi sana ya kwenye sekta ya mining, sekta ya telecommunication, kila mtu ameleta solution. Kwa hiyo nimepitia moja ya solution ambayo nimeiona ambayo nadhani itakuwa nzuri sana ikienda sokoni ni huu mradi wa kusplit matumizi ya umeme kwa watu wanaoshare mita. Yaani kwamba wewe mtu amepanga nyumba, wanapanga watu watano, sita, kila mwaka kila mwezi wanaanza kuchanga sio 5,000, 10,000, mmoja anatumia zaidi, mwingine anatumia kidogo. Anaanza kula, mwingine ana friji, mwingine hana friji. Sasa nadhani teknolojia kama hizi zikija zitasaidia kuleta solution kwenye soko, na nadhani ndo vitu ambavyo tunavihitaji, na nadhani ina reflect pia kwamba chuo kikuu sio tu eneo la kupata elimu, lakini ni eneo la kutoa changamoto mbalimbali. Na moja ya changamoto ambazo tunaziona kama ambayo nimeona, lakini nimeona kuna elimu nimeipata pia kuhusu matumizi au namna ya kutambua miamba, madini, kwa sababu kuna madini yanafanana. Watu wengi sana wanafanya biashara fake, anakuletea copper concentrates, unadhani ni hii ni gold au ni dhahabu, alafu watu wengi sana wanalizwa na kiasi kwamba imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo naamini elimu kama hii, kama watu wanaweza kutembelea wakaelewa tofauti ya hayo madini, lakini solution ambazo zinaweza kuwa innovated, nadhani itasaidia sana jamii, na kwa maana nyingine chuo kikuu kitakuwa kinafanya kazi yake cha kuwa a training ground, yani chuo kinatoa elimu, lakini pia elimu ile inawasaidia watu kubadilisha maisha na kusolve changamoto zinazotokea kwenye jamii.